Kwa hivyo ni wazi historia ya Singapore imetolewa wakati huu ndio Wakenya waandaliwe waanze kudanganywa tena. Kwanza ni kama hiyo kazi ingekuwa upinzani afadhali, but not a sitting government ambayo badala ya kutoa scorecard yake wanafanya sasa manifesto ingine, kwa sababu na hustler imeanguka, hakuna kitu inaitwa hustler tena, ilikuwa ni hustler versus dynasties. Alafu bottom up economics, hakuna mtu anaelewa ni kitu gani hii bottom up. Ni wale watu wanaenda kwa baa wanaweka kichupa chini juu chini, bottom up haifanyi kazi. Sasa wenyewe wakasema tulete mambo ya Singapore. Mimi mwenyewe nimewahi kwenda Singapore wakati wa Moi, tulienda kuangalia even the Singapore port in order to model our port of Mombasa like Singapore. It is not an easy matter. Kwa hivyo watu wasikubali udanganyifu wa viongozi ambao wanafanya maajabu. It is now unaona nchi imekuwa ngumu sana, and there's such a thing as unachukua paka, paka amekufa unatupa kwa watu. A dead cat. Kuna kitu inaitwa dead cat philosophy. Yaani unatupa watu wanachanganyikiwa, unachukua paka amekufa unatupa kule. So wakati watu wanabishana paka amekufa, paka ina gani hii, unaendelea na uongozi.